Hebu ngoja ninyoe hiyo nywele saa hii.
Kwa upande wa shule, Pastor, kwa upande wa shule nashukuru kwa sababu hata kule kwa shule nafikiria yeye ndio kiongozi wa watoto wote shuleni.
Saa Shika. Mimi nakupa, nina sababu, shika hii. Nini uko nayo? Hapa. Oh, umepatia. Haya, mpeleke pale kwa kinyoza nywele alafu akuje mara moja. Endelee.
Unaona kwa shule Maweni, mimi kweli kwa shule Maweni tangu aende
Francis, muonyeshe kinyozi wangu hapo, yule ambaye ananinyoanga.
Amen. Tangu aende shule pastor, nimewahi enda tu mara moja kuanzia form 1 mpaka sasa namaliza form 4, nimeenda tu kwa meeting mara moja. Lakini kwa upande wake vile naendelea na walimu wake ana prove vizuri.
Mama, mimi nimesimama na Yakobo katika ulimwengu wa roho na maombi.
Amen.
Ndio maana hata saa zile atapotea kwa madhabahu huwa simpigiange kelele na kupigianga kelele. Akipotea simsumbui. Lakini saa zile nitasikia ati wako ofu, ako nyumbani amekaa kwa nyumba, niko tayari nikuje kwa nyumba kukosana na yeye. Si leo nimekupigia simu? Yes. Huyu sasa yuko mikononi mwangu.
Haya.
Yuko mikononi mwangu. Asante.
Sawa.
Alafu kile nashukuru vile nakaa na yeye matunda inaonekana.
Sawa.
Sasa hii lile konda lilikuwa natembea nalo zamani hakuna. Marafiki hakuna. Ni yeye peke yake tu na Mungu wake na mamake na familia yake. Basi, alafu amepewa macho ya kiroho, anajua kujua wabaya na wasiye wabaya.
Amen.
Mpige Yesu makofi mazuri.
Amina.
Asante. Haya. Shuhudia mamangu pia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, karibu.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi pia nashukuru Mungu siku ya leo amefanya nikakuja hapa kwa sababu last week nilikuja hapa.
Amen. Amen. Na leo uendi kule zile shughuli.
Leo pale niliwapiga kwa ile siku hawakujua nikikuja hapa. Kwanza wacha niseme pastor, mimi shuhuda yangu nikaanza kusema nitafika hata saa 11. Mimi nilianza kujiunga na hii madhabahu 2021 baba yetu akiwa Majaoni.
Yes.
Sisi ndio wale wafuasi ambao tulikuwa tunatoka huku saa 8 ya usiku tukienda.
Amen.
Kenye ilifanya nikajiungisha na hii madhabahu na Mungu hata kama bado hajatimia, nimejua tu vile nilikuwa nachanganya madhabahu huku na huku. Sasa naomba tu Mungu, nimerudi kwa madhabahu yote. Unajua mbegu ya baba haiwezi kulala nje.
Haiwezi kabisa.
Ikipandwa ikiwa kuna kiangazi, mvua ikinyesha lazima itamea.
Amen.
Pastor, mimi nilikuambia kitambo nijue Pastor Ezekiel, nilijua 2021. Sikuwa nimemjua, hata nilijuta sana. Ningemjua kitambo hata singezika mume wangu marehemu. Nilijua wakati imeenda.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Nililia sana nikasema hata kama ningejua hii madhabahu iko hapa, ningepona bwana yangu, singekuwa nimebaki.
Alijua amechelewa. Nafikiri kama mimi ningejua mapema, si ningekuwa nishatumika kitambo, huduma iko mbali.
Sasa baada nilipomjua ikawa nina mtoto ananisumbua. Hiyo wakati 2019 ndio mzee aliaga. Huyo mtoto alikuwa class 4. So pastor, mtoto amenisumbua akilala nje, anaenda street hivyo hivyo. Lakini hii madhabahu nilisimama naye.
Umenifungia
Tukasumbuana tu hivyo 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 mpaka nikiomba tu Mungu nikasema, naomba tu Mungu amkumezui mtoto wangu. Angalipo tu afanye tu class 8 kwa sababu wao tu ndio class 8 wa mwisho 844. Pastor, mtoto wangu amesoma tu hivyo hivyo. Saa ingine aende shule mwezi mzima, akienda mimi siendi hata nisimpeleki shuleni wala simpigie hata mwalimu mtoto wangu yuko wapi. Ilifika wakati kwa sababu alikuwa akirudi, wale ndio wale ambao wakina madhabahuni huko New Life tunaiba Holy Communion. Nilikuwa nikienda na chukua Holy Communion, saa ingine naomba wale macha, nisaidieni tu pelekee mtoto wangu.
Leo nawapa hata mwenye atataka kupeleka nyumbani apeleke.
Nilikuwa nikienda na mbebe, akikuja tu hivi bora tu amejitokeza tu hivi nampatia. Hiyo roho Holy Communion imemsaidia.
Utapelekea huyo mama damu ya Yesu.
Imemsaidia pastor. Ilipofika wakati sasa anaingia class 8. Hata class 7 hakusoma ya maana, class 6 hakusoma ya maana. Class 8 ilipofika sasa wanaenda kuregister class 8. Alisoma tu siku 3. Hiyo muda yote from first term, second term, third term, mchungaji hakukaribia hata kwenda shuleni. Ilipofika wakati watoto wanaregister, walimu wakaniita, mama fulani, watoto wanataka kuregister, mwanao hatumuoni. Wenzako wamesha register wote, mbaki kama wiki moja, pepa zinapelekwa Nairobi. Nilienda nikamtafuta huko street.
Unauliza marafiki zake, fulani umemuona? Kwanza usipowaeleza mzuri wanakataa. Wanakuuliza unamtafuta nini? Namwambia hapana, mimi ni mama yake, nataka enda register class 8 mitihani, nisimuache. Kwa sababu ukienda na njia mbaya wanakuficha, hata wanamficha. Wanakuambia hata tumjui mahali yuko na wamejua. Sasa nilipoenda wakaniambia, wacha tuende tumtafute. Alitafutwa, tukakuja naye, akaenda akaregister. Vile alikanyaga school siku ya pili na tatu, hivyo ndio alipiganga school tena kwa heri. Ilipopita sasa wakati ya mitihani iko karibu kufikia mwezi wa 10, mwezi wa 9 hapo, walimu wakaniita shuleni wakaniambia, mama, kama ingekuwa ni madhabahu hizo yote haingefanyika. Tunakuita hivi tufanye hivi. Huyo mtoto wako saa ingine huwa anakuja hapa shuleni kwa gate, anakaa na wenzao, anauliza shule mtihani ni lini. Tunaomba ulete manguo yake ikae hapa shuleni, tukimuona tutamuita kae shuleni asome. Ikifika time yake kuliko street, tutoe hiyo uniform avaa zile za kawaida. Nikasema Mungu wangu, mimi sijawahi ona hii. Yaani mwalimu akuite upeleke uniform kwa school. Mtoto akienda na zile nguo za chokora kwa nje anacheza na wenzake, wamuite avae zile uniform, asome some, at least mitihani ikifika ajue atajibu nini. Mimi sijawahi ona. Nikasema hii ni madhabahu tu na baba yangu inamtetea mtoto wangu.
Amen. Madhabahu ya baba yetu inatetea. Ukishaji connect na madhabahu ya Pastor Ezekiel, mtoto wako hawezi akaachwa, mamako hawezi akaachwa, vitu vyote vinapata uhai.
Hiyo ushuhuda nilisema Shetani haitanifunga macho ili nisiseme.
Hiyo
Hata kama bado amekwama yuko street, nimejua siku moja Mungu atamtoa.
nani amekwama kwa street? Huyo mtoto
Bado yuko tu, hata wakati sasa imefika.
ako wapi? Ako hapa Makadara?
Ako Makadara, mara wako Mama Ngina, mara wako wapi, lakini nyumbani huwa yuwaja.
Ni mtoe,
Mtoe pastor, nimechoka kuchekelewa na watu. Tangu 2019 mtoto yuko tu street.
ni mtoe. Na Yesu asikize, Yesu asikize tamanio la moyo wako, amponye huyo mtoto popote pale alipo na amkomboe.
Sasa amefika miaka 16 sasa hivi. Amen. Amen. Amen.
In Jesus name I pray.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa ilipofika siku ya mitihani hii,
Utaenda kumtembelea lini?
huwezi jua mahali yuko, yeye mwenyewe ndio yuwaja. Hata juzi Christmas amekuja tarehe 31.
Sasa hebu ngoja, matatizo ya mtoto ni nini? Ni kugonjeka ama vipi?
Agonjeki pastor, hata we ni mtu tu anaongea tu sawa.
Ehe.
Ukikutana naye kama amekujua atakusalimia tu.
Fahamu zinakaa kama zimebadilika.
Ako tu sawa ukimuona. Sasa mimi
Shida ya kukaa kama amefungwa nini sasa? Sababu ni nini?
sasa hapo ndio mimi sielewi.
Hebu ngoja kidogo, si ndio? Tuelewe, kuna mtu anakaa kama amechanganyikiwa, maanake si ni wenda wazimu huo, na kuna mtu ambaye ni mgonjwa, maanake sana ugua magonjwa. Huyu shida ni
Sasa hapo pastor mimi sielewi kwa sababu ukimuona ako tu sawa, unapiga tu story na yeye.
uko na picha yake mpya juzi mpya, hebu nipe hiyo picha nitaona mara moja.
Niko nayo ile juzi alikuja
Mungu ametupa ulimwengu mwingine wa kuweza kutambua mpaka vitu kama hivi.
nilimpiga juzi wakati alikuja kama.